Utaipenda nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda nzuri
Navyokwenda.
We mwenyewe utaipenda.
Utaipenda. Eish. Navyokwenda. We mwenyewe utaipenda.
Hey. Nzuri inavyokwenda,
Navyokwenda, we mwenyewe utaipenda. Siku nzuri navyokwenda, we mwenyewe utaipenda.
kwenda we mwenyewe.
Mpwa.
Hey.
Mimi niko napiga story hapa na Dani.
Eh.
Namwambia 2005 mzee wangu kataja biriani kwenye ngoma.
Eh. Au siku hizi imekuwa ndio kama fashion hivi.
Ilikuwaje? Eh? Sasa hivi kwamba
Ikifika Ijumaa watu wanasumbuka bwana, Sele vipi Sele?
mabiriani mayai. Ah.
Watu waliimba na tano, watu wanakomana huo mchongo wa biriani.
2005.
Oya.
Wewe Dani ulikuwa mnalilia wapi?
Dani, karibu sana bwana.
Asante, asante sana.
Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Tuanzie hapo, hiyo biriani 2005 wapi hiyo?
Ilikuwaje?
Ah, uzuri mimi mama yetu alikuwa anatupikia biriani tangu tuko wadogo. Kwa mimi biriani kwanza nimeijua kwa mama yangu, sijakujua kwa mtu mwingine yeyote.
Yeah.
Nilikuwa najua ni chakula cha kawaida tu na nyumba nyingine pia wanapika.
Eh.
Kumbe hapana, hiyo ni mpaka ukasomee, mpaka ukafundishwe. Kwa hiyo sisi mama yangu mimi namshukuru alijifunza mapema na alikuwa anatupikia mapema.
Yeah.
Yeah.
Najua mimi kwa time ile kuimba msanii vyakula labda top top sana umeimba kuhusu pilau yani.
Yeah.
Yani wali ndio ilikuwa chakula cha mwisho, ni kwa sababu hata pizza mabaga ilikuwa ni haipo.
Ni story tu.
Lakini mzee biriani ambayo sasa tunafahamu kwamba Waarabu maybe ndio ilikuwa ni chakula chao, na ilikuwa ili uweze kukipata lazima labda uwe ujisogeze kwenye pande zao, au sio?
Eh.
Lakini Dani mziki ambao unaishi sasa.
Tuko na Danny Msimamo, Daniel Kamili, au sio bana?
Dani
Yep.
Tuko naye hapa mpaka saa 4 kasoro dakika 10 za usiku kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani. Tunajua Dani sio mtu wa media media sana. Yani yenyewe hii.
Kafusiwa sana.
Huwa namuuliza kwani da lini? Nitakwambia mpwa. Alafu inakuwa imeisha. Da lini? Kuna siku moja nakatisha njia kama pembeni ya bahari huku na nini. Kuna IST moja hivi kama pembeni yangu kawa na check hivi. Sio Dani huyu. Lakini mbona kama Dani mwenyewe sio? Kacheki nikaona huyu sio yeye huyu. Kataka kumpa lawama kwamba umekuja da afu hujaniambia.
Hujanisanua.
By the way, Dani ndio msanii kati ya wasanii wachache ambao hawajawahi kumezwa na ile kwamba mimi nimetokea mkoa fulani afu nikaja Dani kalikita afu nikawa comfortable.
Yeah.
Dani mara nyingi sana ukimuuliza yuko wapi, hayuko da.
Yeah.
Yuko Korogwe.
Yuko Korogwe.
Korogwe.
Bwana, sisi tunatamani kujua vitu ambavyo wewe haujawahi kwenda kwenye media yoyote na kuzungumza. Uzuri tunajua pia wewe sio mtu wa interview hayo. Kuna kipindi ulini surprise baada ya kumzungumzia sana Complex kwamba ulikuwa naye, ulisoma naye.
Yeah.
Afu mimi ndio nikasema da, dunia, unajua dunia ni ndogo sana.
Yeah.
Mimi wakati natoka kwenye muziki sikuwahi kujua kama Complex nilisoma naye tena darasa moja primary mpaka alivyokuja kufariki ndio nikaja nikajua, kumbe ndio maana tulikuwa tunaelewana.
Du.
Na nilikuja kujua kwa sababu unajua kipindi hicho hakuna sijui smartphones, hakuna nini. Kwa hiyo baadaye sasa smartphone ndio kuna mtu ananiambia bwana, tunafurahi bwana wewe na Simon mnatuwakilisha vizuri. Mimi na Simon kwenye nini? Simon gani? Simon Sai. Simon Sai. Si ni Complex huyu? Siku wote nani darasa la 4A pale Forodhani pale.
Du.
Kono okay. So siku hiyo nasikia story ya Dani kusoma na Complex, nikajisikia poa pia kwa sababu mimi nilisoma naye kwa wakati wangu na yeye akaja akasoma naye kwa wakati wake.
Yeah. Kwa wakati wake. Yeah.
Turudishe kidogo. Ilikuwa ni Popatrali, ilikuwa ni wapi?
Popatrali.
Popatrali.
Yeah, lakini yeye alikuwa
Ile shule bwana ilikuwa inasemekana ilikuwa ni watu ambao walikuwa na uwezo hivi. Ilikuwa sio mtu kapuku kapuku tu kusoma Popatrali by then.
Yeah. Ya washua.
Wadosi wadosi na nini?
Hamna, hata sisi maskini tulisoma pale.
Kibishi, lakini lazima kulikuwa kuna connection.
Lazima urudishwe ada uende, lakini lazima tumalize. Kwa hata wabishi tulisoma pale. Sasa Complex alikuwa amenizidi madarasa kama mawili, alikuwa amenizidi sana kidogo.
Of course, na lazima wamekuzidi kwa sababu mimi nimekuzidi hiyo kiumri.
Lakini sasa Complex aliletwa na mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Sajile.
Maarufu kama Snoopy, alikuwa mshikaji wake na Professor J.
Mshikaji wangu pia.
Asajile.
Yuko zake siku hizi Njombe Iringa, Njombe Iringa.
Akaniambia bwana kuna mwana amekuja mkali sana, alikuona juzi La Casa pale ulijana na yeye ulimuona? Akambia nilimuona yeye. Kwa hiyo kama vipi? Anataka muunganike, na ndio sikio mara kwanza mimi namuona pia marehemu Sipwa.
Oh.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndio mara ya kwanza mimi ndo namuona pia. Akambia sawa, kama game imechangamka hivyo na napata watu wa hivyo, mbona fresh? Ndio tukalianzisha mimi na yeye. Bahati nzuri mwaka ule ule kuna mashindano yalifanyika pale enzi za underground. Waliandaa TBN, no, kampuni moja ya BA iliandaa pale. Mimi na yeye ndo tukashinda tukawa washindi. Na Professor J alikuwepo, akatoa ndo amefuatilia mambo yake ya kazi Tanga.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kunani, baada ya kuwa washindi, mkono na usoti, ngoja sasa mwe kama kundi hivi.
Tulianza kuwa kama kundi, yani anajiita Complex na mimi najiita Danny hivyo hivyo. Ndio tukashinda. Basi kuanzia hapo ndo tukawa washikaji sasa ile kinoma noma. Mpaka yeye amekuja huku Dar, baadaye tukakutana. Nikarekodi mic mara yake ya kwanza studio ikasumbua nini. Nikaenda kwa Majani ikasumbua nayo, ndo nikaenda Tanga kufanya na Mr. Ebbo kwamba sasa huku ndo kwetu na huku ndo tuna studio, kwani tusifanye tu kazi hapa hapa? Tuonyeshe uwezo. Ndo tukaonyesha uwezo hivi.
Hivi Siku Nzuri alitengeneza Complex, eh?
Yeah. Mpaka chorus pia yumo mle sauti yake.
Nasikia yani ukisikiza unasikia kabisa hizi ni touch za nani?
Complex.
Ni touch za Complex. Bonge moja ya ngoma by the way.
Yeah.
Kabisa,
Da boy.
Yeah.
Wakati huu mwamba ana hit. Wewe sijui ulikuwa uko na miaka mingapi? Lakini naona unaweza kuwa unafuatilia hadi mashairi baadhi unakuwa unajua.
Yeah, najua hizi ni ngoma ambazo pia tumebengi nazo, kuna namna tulikuwa tuna bang. Unajua tunazisikia sisi ni wasikilizaji wa radio. Yeah, kwa hiyo nilikuwa najua, ndio maana unakuta ni rahisi kuisikia inapopigwa na wewe ukaendana nayo. Unajua eh? Yeah. Danny, kuna umemtaja Mr. Ebbo hapa. Ni miaka mingi imepita. Bado unaendelea kumkumbuka Mr. Ebbo kwa engo gani?
Anamkumbuka kwa sababu yeye ndio, na maana yeye ndio alinitambulisha sasa kwenye game. Sababu yeye ndio nirekodi studio yake, yeye ndio amegharamia kila kitu, ameongea na media za huku, tukaja tukazisambaza. Nikaanza kufanya show hata kabla ngoma sijatoka, nenda naye kwenye show huku na huku, kwa alinipa experience. Alinishika mkono ni kama ndio baba, bwana twende, we twende, unaweza twende. Unakumbuka saa ile ndo naanza game, yeye ndo niko naye. Kila kitu ninachokiona cha ajabu na maana nilikuwa naye yeye kwamba kumbe hata nyimbo yangu inaweza ikapigwa kweli. Mara umekaa kidogo nasikia nyimbo inapigwa. Jamaa sasa DJ kafikiria nini? Yaani kanikumbuka hivi inawezekana kweli? Mpaka ikawezekana. Kwa namkumbuka sana kwa kweli sana yani. Namuombea sana huko alipo. Yeah.
Game limemisi nini mpaka sasa hivi kwa kumkosa mtu kama Mr. Ebbo, kwa sababu yule alikuwa anawakilisha kacha kabisa, na ukiangalia sasa hivi tuko kwenye ulimwengu ambayo unahitaji mtu afanye kitu cha kwake, yani kinachomwakilisha yeye, na tujue kabisa identity hii ni ya huyu kutokea, kwa sababu tunaona wengi wanaotoboa international, tunaona kabisa inachowabeba ni kwamba wanatoka sehemu fulani.
Yeah, wana uhalisia wao.
Kuna uhalisia wa kitu fulani. Je, unafikiri kwa time hii hapa Mr. Ebbo angelikuwa hai, maana yake ingekuwa rahisi kwake kutoboa?
Mambo mengine Mwenyezi Mungu ndo anajua, lakini kwa sanaa inavyokwenda, ina maana ule utamaduni wake ungekuwa ameuboresha zaidi, ukiacha mavazi hata kwenye midundo pia, sababu alikuwa anafikiria yeye kufanya loko. Nisha kumuona amechukua nyimbo za mzee mmoja anaitwa Shauri, amepiga mdumange. Ashamfuatilia sana. Yaani anaonekana ni mtu fulani hivi alikuwa anapenda ile uasili. Kwa mpaka kwa muda huu na hii mapiano hizo, ukuta sasa kuna mapiano hata ya Kimasai ingekuwepo, huwezi jua. Lakini
angesha tutwanga na mapiano ya Kimasai.
Lazima yani ya mapiano na sio ingeitwaje sasa hivi.
Ya Kimasai.
Lakini alikuwa na ubunifu, yani ukiacha kwenye midundo, alikuwa na ubunifu pia kwenye mashairi yani. Anaweza kaandika mashairi yake hata uelewi. Mpaka wimbo ukisharekodi akitoa ndo unajua, kumbe amemaanisha hivi. Kumbe maana yake ni kubwa sana.
Kwa mfano alivyokuwa anatamkaga Dar es Salaam.
Mimi kidogo Danny natamani kujua kitu kimoja. Mimi nakufahamu vizuri sana.
Sana.
Lakini sikuoni Danny ukiwa ni mtu wa masihara masihara, ukomedi ukomedi na nini. Lakini umekuwa karibu na watu kama Wagosi wa Kaya ambao ni comedians wote wawili, yani si Dr. John si Mkoloni. Lakini Mr. Ebbo pia naye alikuwa ni mtu mwingine balaa kabisa.
Yeah. Comedian kabisa.
Comedian kabisa, yani ndio maana alikuwa anakuja hadi Somajili leo hii akimuona Mkoloni anamwitaga Mlokoni. Mlokoni, yani kwa sababu ndio Mr. Ebbo alichokuwa anakifanya.
Ni kuvuruga vuruga tu.
Na vuruga vuruga.
Kwa nini wewe uliishi, yani ulikuwa ni Dani yule mtaratibu, Dani mpole, alafu wale wanaokuzunguka wote ni machepele kinoma noma, ulikuwa unawezaje?
Mimi mwenyewe nikiwa nao pia na mimi nakuwa nimevurugwa yani tukiwa sasa tumekaa sehemu. Lakini sasa wao unakuta yeye ndivyo hivyo alivyozaliwa, yani hawezi kujificha. Yani ni hatari. Ukiana Dr. John ana stori zake tofauti na Mkoloni ana story tofauti na Mr. Ebbo story tofauti. Kwa hata mkikaa mkiongea hapa mnaweza mkakaa mpaka mkasahau kula. Bwana, saa ngapi hiyo? Saa 10. Basi tukale sasa. Kila mtu ana vituko vyake. Japo kwa jamaa walikuwa ni wana vituko lakini wana vipaji vya hali ya juu.
Ndio kitu ambacho sometimes pia tunakimisi sana.
Yeah.
Mpwa tumeona kuna wasanii wengi ambao wametangulia mbele za haki. Mr. Ebbo pia na John, Dani ametugusia hapa kwamba huenda kuna kazi nyingi za Mr. Ebbo ambazo ziko ndani. Tungetamani hata kuzisikia pia. Utaratibu wa kuzitoa ama kufanya utaratibu wa msanii kama Mr. Ebbo ambaye amefariki RP kuweza kuendelea kuingizwa kwenye digital platform maybe, ili Watanzania tuendelee kumsikiliza, kumwenzi. Kuna watu wanatamani kumjua huyu mtu nani, inakuwaje? Kwa sababu naona kama ni jambo gumu sana sasa.
Jaribu kuongea na kuna ndugu yao mmoja hivi anaitwa Mokweli, naye kuimbaga zamani, ambaye Mr. Ebbo ni babake mdogo. Akasema baada ya Mr. Ebbo kufariki, baba yake akafunga studio, hakutaka kitu kingine chochote kiendelee. Kwa labda alikuwa na machungu tu kipindi hicho, inawezekana kipindi hicho wakakaa sawa sawa na wakazingiza zile nyimbo kwenye platform, kwa sababu Mr. Ebbo na watoto wake wangeweza kunufaika. Kwa hiyo naweza nikamkumbusha tena labda.
Okay, no, ningetaka kuuliza pia nyinyi kama nyinyi mna play part gani? Kwa sababu nyinyi ndio mnafahamu umuhimu. Unaweza kukuta familia haijui bado.
Yeah, yani yenyewe ilikuwa inaona mwamba alivyokuwepo nini ilikuwa poa, sasa hivi hayupo, sasa studio ya nini?
Kwamba Ya nini? Sasa studio kama ile ina historia kubwa sana.
Ni kweli, ni kweli. Babake alifunga mzee wake, huwezi jua alikuwa na hisia gani. Kwa hiyo kwa sasa hivi tangu muda ule mpaka sasa hivi inawezekana akawa amekaa sawa sawa na akaelewa mfumo kwamba huyu alifanya muziki mkubwa sana. Nyimbo zake atakiwa ziingie kwenye sheria ili watoto wake waweze kunufaika na familia kwa ujumla. Nitamjulisha tena.
Sawa.
Bwana, tuko hapa na Danny Msimamo, kama una chochote kile cha kuuliza kupitia 0683 925 925.
925 925, yeah.
Hiyo ndio namba ambayo unaweza kutuma ujumbe kwenye WhatsApp, lakini pia tuko live kwenye YouTube channel ya Mjini FM. Imagine kama hivi sasa uko zako Paje. Yaani tangu jana neno Paje limenikaa mimi mbwa.
Yeah, paje hiyo.
Yaani kama uko zako Paje.
Si liko karibu na paja.
Bwana, ndio hivyo nilipotaka mimi kusema. Yaani paja na paja kama ni mapacha hivi.
Alikuwa anazunguka.
Ni ndugu.
Bwana. So kama uko hapo unaweza pia ukatusikiliza kupitia 92.5 Mjini FM.
Mjini FM, yeah.
Dani, umekaa muda mrefu kimya sana. Na watu wengi huwa wanaamini kwamba mtu akishakaa kimya kurudi kwake inakuwa ni shida. Japokuwa juzi kati hapo umeniambia ulikuwa uko studio na mimi binafsi nikafurahi kwa sababu Dani ni moja kati ya washairi ambao mimi nawapenda. So alivyoniambia yuko studio tena na producer ambaye kwa sasa hivi anagonga madude ya hip hop na yanakuwa makali, nikasema safi.
Yeah.
Kurudi kwako unadhani kutakuwa kwepesi kwa kiasi gani?
Siwezi kusema kama kutakuwa kwepesi kwa sababu sijui hata itakavyotoka ngoma itakuwaje, lakini kwa sasa hivi watu wengi unakuta hawaongelei sana vitu vya msingi, hawaelimishi. Jamii inatakiwa sana kuelimishwa. Yaani kila nyimbo inayotoka unaweza kusikia mapenzi, unaweza kusikia maneno maneno tu, uelewi ni kitu gani kinachoimbwa, lakini kumbe ni kionjo tu kimewekwa. Sasa wakati muziki ni mafundisho kabisa, muziki ni burudani ndio, lakini pia muziki unahitaji kuburudisha, unahitaji kuelimisha. Kwa hiyo chance nilikuwa nayo mimi kwa nimejikita sana kwenye kuelimisha. Burudani ipo lakini kuelimisha zaidi, kwa sababu sisi ndo tunaishi na watoto wetu nyumbani, tunajua hali waliokuwa nao sasa hivi yani. Muziki wanaoimba, hata kitu anachoimba maana yake ukisikia mpaka wewe acha. Sasa ngambia sababu wewe unaniambia niache wakati wewe mbona mwenyewe uko unaimba? Naambia sawa, sikiliza nyimbo zangu lakini. Kwa hiyo akasikiliza nyimbo zangu, akasema basi nishaelewa. Nikamwambia basi poa, ndio tuishi hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na nafasi yangu ilikuwa nayo kwamba watu wanapenda vitu vya msingi. Kwa kama anakuja na kitu cha msingi, basi jamii nayo inahitaji kunisupport. Sababu tunahitaji kuishi kwenye njia iliyonyooka.
Sawa. Wasanii wa siku hizi si wote, lakini wengi umekuta msanii anaingia studio, wimbo let's say unaitwa Simu.
Lakini kwenye huo wimbo wa simu kuna hadi biriani nalo linatajwa kwenye hiyo simu. Yaani topic hauwezi kukaa kwenye topic moja.
Hiyo teknolojia.
Utasikia chapati. Chapati kidogo.
Chapati na yenyewe itazungumziwa kwenye simu hiyo hiyo. Ndio niliitumia sasa kumpigia yule dada niletee chapati. Sasa chapati ilikuwa ni ya nini? Wewe ulikuwa unawezaje? Kwa sababu hapa na ngoma inaitwa Mike. We Mike. Na hapa hata kama kuna msikilizaji ambaye bado umri wake ni mdogo, nitaomba niicheze hii ngoma ili mradi watu wasikie jinsi gani ambavyo mtu anakaa kwenye topic aami.
Watu wana stick na topic.
Ulikuwa unawezaje?
Kwanza tumejifunza kutoka kwenu nyinyi hapo, tulikuwa tunawasikiliza mnachoimba kwamba mpaka tulikuwa tunaogopa sasa kwamba mimi sitaweza sasa kuimba.
Of course.
Kama mtu anaweza kuandika hivi, mimi nitaandikaje? Tukasikiza kina Sugu, tukasikiza Professor J. Kuna kwamba hapa ili uweze mtu kuelewa lazima ukae kwenye vitu vya msingi. Yaani ukae kwenye kitu hicho hicho kimoja. Kwamba kama unazungumzia, walikuwa tunatuambia kama unazungumzia kitabu, zungumzia kitabu, unajua kuzungumzia kalamu, unaweza kuisha kwenye kitabu hiyo hiyo, kustiki kwenye mada. Kwa hiyo ina maana unakuwa na idea yako, unakaa nayo, unaichambua kwa muda mrefu. Labda kabla mimi hapa kabla sijaandika, nakuwa na idea labda inaitwa sogi. Kwa nafikiria sogi ni nini leo, kesho. Sogi hivi ni kitu gani? Naweza kumuuliza mtu. Naweza kumuuliza mtu mwingine, hata sijui namuuliza kwa sababu gani. Kwa baadaye anapata jibu, anapata pa kuanzia. Kwenye mashairi ukishapata pa kuanzia, basi utatiririka na mtiririko ule ule. Kwa sababu kuna vitu ambavyo umeshavipanga kwamba hii si point zangu bwana, nataka nizungumzie hii, hii na hii na hii. Hapo ndo tutaweza kuandika mistari vizuri. Lakini kuandika mistari kwenye mizuka ya beat inapigwa afu unatunga, ni kama vile unatunga hapo hapo ili baadaye uingize. Hiyo inakuwa ngumu. Unahitaji kukaa muda mrefu kwenye mashairi kuyafikiria kwa sababu unapelekea watu. Unaweza kuongea kitu cha uongo, baadaye ukakuja ukapata aibu, unajua?
Yeah.
Sawa, hii ngoma inaitwa Mike.
Yeah.
Mike, Mike. Inaimbiwa Mike.
Tupo na shida zetu.
Bwana we.
Pamba za kufa mtu na mfano tuna kitu. Huwezi amini. Nani? DANNY MSIMAMO kijana makamo. Oh.
Umenipa ajira we Mike, Mike, Mike.
Umenipa ajira we Mike. Okay.
Kuwa Mike na kuita utaki.
Hadi flavor say.
Yeah.
Bwana.
Ah, Mike ni noma.
Noma sana, umemsikiza DANNY MSIMAMO, ngoma inaitwa Mike na ni kati ya zile ngoma ambazo ninawaambia watu mimi ideas kama hizi uweze ukazisikiza tena, yani wimbo mmoja unabeba vitu 100 kidogo.
Yani ni nadra.
Dani, kuna aina sasa, wewe unajua umeshakuwa ni mtu mzima, uweze ukaandika ngoma labda ukaweka matusi na nini, lakini kuna watu wanaamini kwamba industry ya sasa lazima mtu uweke matusi ili mradi uweze kwenda.
Siwezi.
Tutashindana nao vipi sasa?
Sababu hatujakuja kushindania matusi, lakini kiukweli mimi nilivyoona au hata mashabiki wanaoshabikia hizo nyimbo bado wanapenda kusikia nyimbo za msingi, kwa sababu ndio nyimbo uliomletea sasa. Lazima asikilize na bwana vipi, hiyo ndio namba moja bwana, hiyo ni hatari. Lakini kaongea hivi, usiangalie hicho. Kwa hiyo wale wanaolisha hao watu ndio watakiwa wafikirie. Yaani sio kwamba wao ndio watu mashabiki wanataka hizo nyimbo. Mashabiki hawaendi studio wala hawaandikii wasanii nyimbo wala hawajui nyimbo gani wanataka kutoa. Kwa hiyo wasanii wenyewe ndio wanakifanyia kampeni hicho kitu. Ila siku akijaribu kwa sababu mapenzi yapo, wakizungumzia mapenzi kama ya kwao wao wanaoishi ya kawaida na au ya wazazi wao, wataongelea mapenzi mazuri na watawafunza jamii kwa ujumla.
Kwa nature sasa ya generations na aina muziki ambao uko sasa hivi, unafikiri kuna nafasi ya hiyo ya kwako wewe kuweza kuweka hicho kitu chako na watu wakacope nacho chap?
Kubwa sana yani. Yaani ni kubwa sana, mimi nakwambia ni kubwa. Tupeane tu support, lakini jamii tuseme imekengeuka, sijui imekengeuka. Yaani imebomoka, inahitaji kujengwa kikweli kweli, yani kwamba bwana muziki hata kama utaimba singeli lakini unazungumzia kitu hiki hapa. Uzungumzia mapenzi, zungumzia kwa kiwango kile kinachoridhisha cha kitu sisi ambacho tunakijua au tunakiona. Usizungumzie mapenzi hata yale ambayo yako kwenye giza, sisi hata hatujui wala hatuamini. Zungumzia mapenzi, watu wanapendana, bwana tumependana, tutaoana, tutalea watoto, tutajenga future. Lakini sasa mapenzi yenyewe kwa cha kwanza tu hiyo walikutana kidimbwi sijui. Au walikutana sijui wapi. Yaani kabisa unaona kabisa sasa mbona hapa mapenzi yenyewe kama hamna.
Kuna kitu kinaitwa mizagamuo.
Bwana. Watu wanataka kusikia hizo story. Yaani
Watu hawataki kusikia. Yaani watu hawataki kusikia, mimi nakwambia.
Watu wanashindua.
Watu wanataka kushindua.
Sasa mtu ambaye anapenda kusikia stories hizo, yeye mwenyewe nyumbani kwake hata stories hizo haongei. Umeona sasa anakufanya wewe ndio mjinga wa kumfanyisha hayo mastori.
Sasa watu washapagawa, yani kuna unajua kwa wazee wanakuambia vijana washapagawa yani. Sasa utafanyaje? Kwa sababu ujue mtu unajua hapo ni kama unatupeleka soba unajua.
Ni waongo kwa sababu unaona sasa hapo hao wanasema bana hii si mizagamuo si nini. Lakini saa nyingine akitokea Alikiba, yule Alikiba ni hatari, ni hatari. Si unaona alivyoimba sijui mapenzi yake ameimba hivi na hivi. Unaona Sasa nyinyi mnataka nini? Lakini kiukweli kwamba watu hawataki hayo mambo ambayo wanapelekewa, wao hawataki.
Hilo ndo kwenye streams yanaongoza.
Hawataki. Yaani hawataki, wanapokea kwa sababu ndio wanacholetewa. Kwa sababu kama wafungwa tu hawaimbi, mashabiki hawaimbi. Wanaoimba ni wachache na inawezekana sasa hivi hawana muda tena, lakini kiukweli sisi ndo wasanii ndio wanaosababisha kwa wao wapende zile nyimbo au wasikilize zile nyimbo.
Kuna wasanii ambao at least unaona kabisa ukiwasikiliza hawa unaweza ukasikiliza hata wewe Danny Msimamo. Unaweza ukawataja?
Mimi nasikiliza wote.
Hata hao wamezagamua.
Wote tena nawapenda, yani nawapenda sana. Mimi si mwanamuziki, mimi mwanamuziki napenda muziki.
Unaona?
Si mnaambiwa bwana
Nasikia unavozagamua. Tena tena nasikia.
Sasa mimi ni mtu mzima, zile nyimbo kwa juu ya miaka 18, mimi kwangu mimi haina shida. Shida ni kwa hao chini ya miaka 18 wanajifunza nini? Shida ndio iko hapo.
Kwa hiyo kilio chako ni kwa wasanii kuweza kubadilika, aina ya kitu ambacho cha kuwapa wananchi.
Yani kwa sababu wameshapewa nafasi, wamepewa nafasi, wamepata nafasi, wamepata hela, lakini pia wao wana jamii, wana wanawake, wana watoto wanakuwa. Kwa lazima wafikirie watoto wao hao baadaye kwamba tunatengenezea misingi gani? Kwenye hizi nyimbo hizo tunaimba ndio, lakini maisha yetu hasa ni nini? Tuongee maisha yetu ile ya uhalisia kweli. Tuongelee shida zetu. Sababu 90% ya sisi ni maskini tu. Matajiri ni wachache. Kwa hiyo tuzungumze ile matatizo yetu ya msingi haswa. Sidhani kama sisi tunahitaji ya hizo mapenzi, sijui ni mapenzi kwanza ni baada ya kazi au yasifanyike. Ni kitu cha lazima lakini sio lazima kwanza, lazima utafute hela kwanza, ule ndio ukafanya vitu vingine. Kwa kwanza tufundishane maisha, tufundishane ujanja wa maisha, tufundishane ujasiriamali, tufundishane nyimbo za magonjwa. Zamani kulikuwa tunasikiza nyimbo za malaria, nyimbo za sijui nini.
Ukimwi.
Ndio ni kampeni lakini watu wanasikia na mtu anaipenda, baadaye anajifunza kwa urahisi. Kwa tufundishane mbinu za maisha, jinsi ya kuishi, sio jinsi ya kutafuta mpenzi, ya kufanya mapenzi, sijui ya kuzagamua, sijui ya
Dani, kidogo hapo mimi naweza kuwa tofauti. Unajua dunia tuliyopo sasa hivi. Yaani hata mtu akiingia, wewe fikiria mimi double, mimi sinajichukuliaga mimi muhuni kabisa. Lakini kuna sehemu naweza nikaingia nikakuta mayanki wale wamekaa. Da, kipigia tu. Mambo vipi? Akaona da, huyu mbona anatupa salamu ya mwaka 70?
Mambo vipi ni nini?
Mambo vipi ni nini?
Leta bia hapa.
Jamii ya sasa hivi Dani haiko tena huko. Yaani eti leo hii ndio sawa sawa, sawa sawa. Mjomba wake na rafiki yangu mmoja, Seba Maganga. Ana mjomba wake ananipenda sana. Huyo mjomba wake for the first time nakutana naye, alikuja na hii hapa kwa sababu leo ni TBT. Aliniletea hivi, ni msukumo unajua. Yani Sogi. Yani nyumbani Shinyanga. Uwimba kibanda cha simu. Jinsi ambavyo umekamata. Sasa ungejaribu ukatengeneza kana kawimbo kengine kazuri. Uimbe matatizo ya maji Shinyanga. Watu wange, yani huo wimbo ungependwa. Umenielewa sijui? Yeye sasa kwa sababu yeye anadhani kwenye muziki, muziki kwa unaweza ukaimba chochote afu kikabeng. Kumbe inategemea na soko unalolihitaji wewe ambalo pia soko lenyewe la sasa hivi kama ni 100% basi 80 ni vijana.
Na time yako. Wewe shida zako zipeleke na nini huko? Peleka huko kwanza.
Kijana ambaye leo hii ajala. Kijana ambaye leo hii ajala Dani, niamini mimi. Ukimtolea wimbo kwamba mpaka muda huu mimi sijala sijui nini nini, anazima mziki.
Sijala, anazima mziki.
Lakini kijana sasa hivi eti hapo hajala, afu kamleta nasikia unavozagamua, yeye anasahau, anabeng.
Ndo anabeng. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba Dani tukimchukua tukampeleka klabu,
Ndio msimamo sasa.
atakuwa mpole sana.
Si nyinyi si mnakutana na vijana gani yani? Lakini mimi vijana mnaosema nyinyi hapa mnakuta vijana mnaoniambia mimi hapa, hata mimi nakutana nao.
Vijana wa hovyo. Tunakutana vijana wa hovyo.
Lakini mara nyingi unakuta unajua huyu ndio umri wake, akili yake imeelemea hapa, lakini ikifika muda wa kumwambia kitu namwambia bwana, lakini hapa hii hii sio sawa, hii sio sawa.
Huyu ana pretend huyo. Vijana hao Dani nakwambia kabisa wana pretend hao. Hao nyuma ya kamera, nyuma ya pazia kuna vitu ambavyo vinafanyika vingi sana ambavyo maybe vinahitaji leo utumie nguvu ya ziada kuweza kuvifahamu. Lakini stick kwenye point kwamba toa kazi kama hivi, watu watachukua, watasikiliza. Ehe, kwa sababu media zipo, sawa, zitacheza kwa sababu kuna time ya mziki mzuri, kuna time pia ya mziki wao ambao wanakutana nayo huko club na vingine vote pale, au sio? Mimi nataka kufahamu tukio ambalo Dani hatakuja kulisahau kuhusiana na mziki wa Bongo Flava.
Tukio ambalo sitakuja kulisahau kuhusiana na
mziki wetu wa Bongo Flava.
Matukio yako mengi.
Moja tu.
Lakini kuna moja tushaikwendaga Shinyanga, wapi? Musoma. Nilikuwa na marehemu John Walker na mwenzake Raslan. Kwa wakawa wametangulia kule, bwana lazima uje bwana, njoo njoo njoo. Kwa hiyo tumeandaa, nikaenda.
Ilikuwa ni show.
Show ilikuwa nafanya kwenye uwanja. Sasa nikamwambia, sasa uwanja itawezekana kweli, sisi tuko watatu. Wewe tulia tu bwana, huko watu wanapenda nyimbo zako. Baadaye imefika tunaenda uwanjani pale, hakuna hata mgambo, hakuna polisi, uwanja umejaa, yani ni balaa.
Wanasema umetapika.
Nikaona hii sio mchezo tena. Mbona kama ni maajabu tena. Uwanja ile jukwaa limejaa lote mpaka huku chini watu kibao. Kwa ikafika muda wangu mimi nikaanza kuchana pale, watu mzima zile vua, nasavua nini? Vua, ngakupa kumbe kofia, nikavua kofia ndio watu ile hey! Ndio wakatulia. Wakatulia hapo, tukapiga kazi, wakafurahi na tukamaliza, wakatusindikiza na gari.
Hiyo kuvua ilibidi kwamba wahakikishe.
Kwanza kwa sisikii vizuri wanachozungumza kwamba kisha ndio huyu, hey.
Yeah.
Wakatulia. Kazi ikaendelea. Fikiria kwamba kwenye uwanja wa mpira ule wa pale wa Musoma hamna polisi, hamna mgambo. Na show imefanyika kumaliza, wakatusukuma ile, tulikuja na taxi pale, wakaisukuma mpaka nje, show ikaisha na watu wakaendelea show zao kama kawaida.
Sema hapo mlikuwa mnaogopa sana.
Tunaogopa kwamba watu ni wengi alafu hamna ulinzi.
Hamna ulinzi.
Sasa mtu akisema aje akataka kuvamia, akawa ndio hiyo anakuhaga anakupenda, mwisho siku anaweza kukuvamia 10, 20, 30, wanaweza wakakuua.
Ndio maana mlikuwa mnatii, vua. Unavua.
Lazima uvue. Usivue sabuni.
Yani
Usivue.
Umevua anasema sawa.
Sawa, sasa tuendelea.
huyo anasema Sogi, mimi na maswali kadhaa kwa Danny Msimamo. Alijuana vipi na msanii Hongera mpaka akafanya naye kolabo? Maana kipindi hicho Dani anajulikana ila Hongera ndiye alikuwa anajitafuta. Pili, kwenye wimbo huo walioshirikishwa na Hongera unaitwa Baadaye, kuna mstari mule naomba ninukuu ili atupe ufafanuzi ilikuwaje kipindi hicho. Nazidi kuumizwa kichwa na ninasikitishwa albamu yangu kucheleweshwa. Hili nichosha, msikonde watu wangu, bado mtazipata kazi zangu. Waliopewa umeneja mlinipotezea muda wangu, niliposema nyimbo zifutwe mkanitishia maisha yangu. Namwogopa Mungu mzazi wangu, naheshimu serikali, sitishiwi na mwenye mali. Hebu tupe story nyuma ya hii na nini na nani yao ilikuwaje? Huyu anaitwa Malulu Junior, yuko Mwandege Mkuranga.
Ndio.
Kuna watu wanafuatilia Dani wewe. Oh.
Mambo hayaishi. Kuhusu Hongera, alishindana kwenye mashindano fulani hivi ya media nyingine huko, ndio huyo bosi wake akanipigia simu, bwana kuna msanii wetu hapa, kama vipi unaweza ukafanya naye kazi? Nikamwambia sawa, sababu ni mtu mkubwa kwenye sanaa, siwezi kumkatalia. Wakaniletea ile kazi kusikiliza, mbona nikasema mbona jamaa mwenyewe mkali hata hivi. Nikaingiza hiyo ngoma, ndio hiyo baadaye. Na kuhusu ile mistari ni kwamba siku hiyo hiyo ambayo nilifuatilia albamu yangu sasa baada ya Complex kufariki, nikaenda pale Ages. Sasa nikakuta sasa yani watu wenyewe hawana mizuka na wewe, kumbe uko unafanya kazi na Complex, uko na disa na Complex, japo Complex yupo, hayupo. Sasa Complex hayupo, utafanya kazi na nani? Maana kwa picha tu hata mtu akwambii. Sasa hivi tuko busy bwana, mambo ya gospel, wakati mimi ngoma zangu ziko juu. Kipindi hicho tulikuwa ni tunamalizia tu siku nzuri pale albamu itoke. Lakini mwisho wa siku jamaa wangu mmoja akanivuta, bwana, amemsikia kuna mwana mmoja pale akamsikia, akamwambia bwana, sisi bwana kazi zake hatuwezi kufanya, kwanza yeye anapiga sana hela nyingi huko. Kwa hiyo hatuwezi kufanya. Wakati sisi tuna makubaliano na ile studio. Sio kwamba nitoe hela, tufanye kazi kwanza.
Kazi ziende sokoni. Nikaona sasa hicho kitu sitakiwa niambie. Kwa hiyo nikaondoka hapa, nikawa nimekasirika, ndio muda huo napigiwa simu tena, uko wapi? Tunakufuata hapo uende studio. Kwa kufika pale studio nikamalizana nao tu na ile, kwa sababu situation ndio hiyo tu bwana, machizi tutakutana baadaye. Albamu yenyewe, albamu imesitishwa. Sasa kuna nini tena? Lakini sababu ndio hii 1 2 3.
Kwa hiyo ukawachania pale pale tu message sent hiyo.
Yeah, inabidi tuiwe hivyo kwa sababu hatuwezi kufichana fichana. Sababu ilikuwa inahitajika yani.
Yeah.
Alafu wewe sisi tutaka tupate hela, wewe hutaki tupate hela. Sasa mimi nitakuchukuliaje? Lakini yaliisha mambo, tukaenda tukafanya tena kazi nyingine pale pale. Maisha yanaendelea. Wanasema hata vikombe kwa kabatini vinagongana, sembuse binadamu.
Yeah.
Yaani mambo yalishaisha kabisa.
Okay.
Yeah.
Noma sana.
Sawa. Julian aka mtoto mwenye duka huyu yuko zake Kimara. Nimechelewa ila nipo. Dani wa mifano, aise nimechelewa kitu muhimu sana. Ile tuhamie mwezini ile ilikuwaje? Na bado ana type.
Ile tuhamie mwezini kwanza ulikuwa ni wimbo wa Ramadi. Yaani yeye aliandika mwenyewe wimbo.
Tuendelee.
Aliandika wimbo wake. Akaenda nao studio, akataka tena kufanya na Mapacha. Baadaye akasema Dani akanipigia simu, bwana kuna wimbo nilikuwa nataka nifanye Mapacha lakini Mapacha nishafanya nao. Hebu chukua wewe, ingiza mashairi yako hapa. Ukiweza kama vipi mchukue hata Sumaji. Au unasemaje? Nikamwambia sawa. Sasa kama beat hapo umepewa, mtu ameshaandika mashairi, mimi nije niandike tu mashairi yangu. Kwa nikaenda pale hometown nikaingiza hivyo, lakini kwa ni wimbo wa Ramadi. Aliamua kunipa.
Akakubless.
Yeah.
Bless.
Akiwa ameshaingiza mashairi yake.
Oya.
Yo. Vingine.
Wewe anza mwanzo. Siski zima AC.
Naisi.
We.
Vitu vingine. Nahisi vitu vingi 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 vingine.
Nahisi
Sisikike hewani.
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
Tumekula maisha sana sisi nyinyi.
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
Sana. Mwishowe.
Yo.
Nahisi rafiki yangu ndiyo mbaya wangu, kwani
Alishawahi kumtongoza mke wangu, alishawahi kunizika fedha zangu, akasema changu ni chake na chake chake ni changu.
Nahisi polisi na jambazi
Ni marafiki, nilishawaona baa wakinunuliana whisky. Huu ni unafiki, kesi zao hazishi, ndio maana majambazi kuiba hayachoki.
Nahisi sekretari kwa bosi hata kama amechoka kitumwa
Anajigonga akatai kwenda, na salamu zao za siku hizi ni nusu adenda. Je, akiambiwa twende hataenda?
Nahisi rahisi
Nyimbo zangu anazipenda na anapenda kabisa kuniona napoimba. Ni shughuli tu zimembana na kazi nyingi alizonazo, hiyo inajulikana.
Nahisi baba na mama
Kwa dhati wapendani, kila time wapo serious, hawana hata utani. Mnisamehe kama nitakuwa nimekosea, mnatakiwa kujua mtoto wenu nimekuwa.
Nahisi hakimu na wakili
Njama yao moja, kesi wairefushe kwa kuzijadili hoja. Wakili, nimekulipa ili tuwe pamoja, au nataka kunifilisi nionekane kioja?
Nahisi vitu vitu vingi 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 vingine. Hey, nahisi vitu vingi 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 vingine. Nahisi vitu vingi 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 vingine.
Vitaniweka mashakani,
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
mwishowe
Yeah.
Nahisi kupata pesa haiwezekani kila asubuhi
siku si chache, mkono ni washe. Haya, Ebbo kwenye kiganja andika milioni, kujaa
pesa zianze
Mambo ya zamani sana.
mfukoni.
Nahisi mtoto wangu ataolewa na mzungu ataolewa na muuza vyungu.
Na yule mwingine mrembo My daughter, usione uchungu, hiyo ni mipango ya Mungu, ni mipango ya Mungu.
Nahisi walimu wa riziki na
Salari wanayopata kwa kuifundisha hesabu mitoto iliyodata. Serikali,
wazazi wetu wamechoka,
ni kipindi chao sasa kuneemeka.
Kuneemeka.
Na hizi nguo zangu zinanipendeza mimi tu, ndio maana sipendi kuwazima nguo ya mtu.
Nahisi ningesharusha au ningeishi Pangani ningeshalipata busha.
Ningeshakuwa pusha
Nguvu mali kituo bucha shusha
kabla ya msosi sisi tunapiga push up.
Nahisi uzushi wa Osama kuhamia Dodoma na wife yuko kule, mbona Nahisi nyimbo hii itapendwa na watu wengi zaidi rafiki zangu
Napata homa. Tuliosoma msingi. Na hisi kuulizwa sana maswali mengi kwamba hizi nyimbo nilikuwa nazo siku nyingi.
Nahisi vitu vingi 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 vingine. Nahisi vitu vingi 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 vingine. Nahisi vitu vingi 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 vingine.
Mashakani.
Nahisi vitu vingi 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 vingine.
Tupo na shida zetu.
We.
Pamba za kufa mtu na mfukoni hatuna kitu yo.
Yes.
Bwana, yani kama ungeniuliza zamani alafu nikaambiwa nichague kuwapa kundi Wagosi wakaa team up na Danny Msimamo, Mr.
Yeah.
Ebbo, kina John Walker wale, ikawa kundi moja, alafu lingeitwa Tupo na Shida Zetu.
Likawa kundi moja hii. Mimi nahisi hii hapa ilitakiwa kabisa yani ingerudiwa yani na msanii wa sasa hivi, yani ilikawa bonge moja la ngoma yani.
Si kama hawazisikii au ni nini au ni viburi tu.
Tunataka tukose hela.
Hajai kabisa kukufuata msanii wa sasa hivi kwamba bana kwamba bwana bro ngoma yako ile ya siku nzuri ile.
Taki. Inawezekana unaulizia huyo. Inawezekana kuna washauri wao, huyo usimfuate huyo, usimfuate. Sababu mangoma makali. Sasa ngoja sema ndio hiyo tumerudi tena na tunaanzia pale tulipoishia.
Okay. Sema ingesimama mtu yani kama da.
Sasa Julian ameendelea anasema hivi hizi ngoma, hivi hizi nyimbo ulikuwa nazo siku nyingi katika wasanii wana idea kali sana za nyimbo kuwahi kutokea Bongo Dani. Hivi Mkoloni na Mr. Ebbo wana mchango gani kwenye sanaa yake na walifahamianaje? Tupo na shida zetu aka pamba za kufa mtu na mfukoni hatuna kitu, huwezi amini kwenye mabano. Julian amemaliza hivyo.
Yeah.
Wa Mkoloni tukutana naye Tanga, naye alikuwa anasoma hapo Patrali. Hiyo concert za zamani zamani hizo tumejuana, alikuwa ni mshikaji wangu na tulishakuwa kundi moja. Kwa tunasoma kabla Complex hajaja. Kwa alivyoondoka Mkoloni amemaliza shule akaja Complex, ndo nikaunga naye. Kwa Mkoloni. Dr. John ni kama ndugu yangu kwa sababu mama yake na mama yangu mimi ni marafiki. Sasa tangu sisi tunakuwa wadogo tunajuana, ina maana ni ndugu kabisa ambao tumekaa sehemu moja. Tangu yeye ananijua tangu na miaka mitatu miwili, kwa hiyo ni ndugu yangu huyo. Yeah.
Na amemwongelea pia Mr.
Mr.
Ebbo.
Ebo.
Mr. Ebbo nimemjua kutokana na Wagosi.
Okay.
Nilikutana naye hapa kwa Master J. Baadaye nikakutana naye Tanga, akasikiliza, akaelewa.
Sawa. Tuna dakika 2, lakini hizi dakika 2 mimi ningependa tuongee kuhusiana na ujio wako wa sasa. Nini kimekusukuma Dani, umekaa kimya, umeliangalia game linavyoenda na nini, ukaamua kurudi? Na unarudi kwa staili ipi? Ngoma unafanya ndio hizi ama piano ama unakuja na hip hop ambazo tumezizoea? Kama kuna featuring pia tujue. Nyimbo za sasa bila msanii kutoa video pia unaona kama ueleweki, wewe umejipangaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimejipanga vizuri, niko na timu yangu pia. Kwa hiyo na uhakika ni ambacho nakuja kukifanya, nakuja kupiga mangoma makali, mistari mikali na uhakika kabisa
Kwamba tutaenda.
Lazima tuende kwa sababu hata hiyo muda huu ambao nilikuwa nimekaa kimya, sio kama nilikuwa nafurahia, nilikuwa napenda. Unakuta kile ukitaka kufanya jambo hili naibuka hili, ukitaka kufanya hili naibuka hili. Lakini kana muomba tu Mwenyezi Mungu, nikajua kuna utafika tu wakati sahihi. Mbali kama tuna hema, basi kuna kitu. Na wakati sahihi kweli, na muda wote ambao nilikuwa ni hata kuona niko kimya, sipo kimya. Nasikiliza mziki, natumia biti, naandika mashairi. Kama vile nipo kwenye tour na wasanii kama kawaida wameenda wapi na mimi nipo kila kona. Sijai kukaa nje ya muziki. Kwa hiyo sijai kusema tu ulikuwa nje ya muziki, sijai kuwa nje ya muziki. Nipo ndani ya muziki kila siku.
Huyo anasema nitasema jina lake mwishoni. Na wasoma live mpwa na mwanangu mwenyewe Danny Msimamo. Kubwa kuliko kwenu pamoja na Daboy. Guess who?
Nani?
Brian Aule Taf Taf. Mzee Taf.
Ngoma Nagwa.
Ngoma Nagwa.
Mzuka sana, mzuka sana.
Ngoma Nagwa, shout out to you.
Yuko zake Marekani alafu.
Sana.
Bana bwana, mpaka mbele hivi. Kweli kweli. Siona sasa hizo hatua.
Sawa. Tumemaliza lakini tunatamani pia tujue. Sijui kama unanielewa, tunatamani tujue hiyo ngoma umerekodi, maana mimi wasanii wengi wa zamani na yenyewe mtu anakuambia nimerekodi. Inatoka, afu mwaka mwingine unapinduka na unapinduka tena. Tuitarajie lini hapo utakuja kwa ajili ya kuitambulisha?
Inshallah wiki ijayo kwa kweli.
Wiki ijayo. Oya. Wiki ijayo.
Uzuri ni kwamba Ngoma Nagwa naye pia kasikia.
Yaani kwamba wiki ijayo tunaye.
Kinanuka.
Na yeye aipate.
Asipotoa.
Unajua uzuri anazipataga yeye kwanza kule.
Afu ndo zinarudi tena Tanzania.
Zinarudi tena Tanzania.
Yeah.
Bwana, ilikuwa ni poa sana kuwa na Daniel Kamili aka Danny Msimamo.
Yep.
Dani wa mifano na misimamo huyu.
Na, sana.
Na sehemu nilisema sijui na msimamo kama Dani sijui nini. Hiyo rhyme sikumbuki nilitoaga sehemu gani, lakini kuna sehemu niliwahi kuandika hiyo na misimamo. Kingine bwana, huko mtaani watu wanakusifia sana, yani wewe ni kati ya wasanii wa zamani ambaye yani kasura kako na kwa baby face fulani, yani kama una miaka yako 18, 19 uko pale tu na kasura kako ni kama
Wanaangalia vibaya dingi. Dingilai.
Mimi naitwa Sogi, yule pale ni kamishna, yule pale ni Danny Msimamo, na najua kabisa wapo waliotaka kuendelea kutusikiliza sana sana sana. Lakini kwa sababu ya muda inabidi tuondoke, na pia wapo wanaotaka tuondoke kwa sababu wanahisi tunawapigia kelele Huyu hapa ni Dani, ngoma inaitwa Wapo Wanaotaka.
kabisa. Wapo. Wapo hao hao hao. Bale, sana kesho hiyo.
41 Records. 41 Records.